Ndugu mpenzi mtazamaji, karibu sana katika kipindi hiki cha mwongozo wa kujifunza Biblia kutoka hapa Tossy Media Channel ambacho kinakuja kwako kila wiki. Na leo upo nami Baraka Tossy, na kabla hatujaanza hebu tupate ombi. Tuombe. Baba yetu mtakatifu, tunakushukuru sana kwa ukuu na wema wako. Asante kwa kutupatia wasaa huu wa sisi kujihudhurisha mbele zako. Tunapoenda kupitia mwongozo wa kujifunza Biblia katika juma hili, kuwa pamoja nasi, tuongoze katika jina lako Yesu. Amina. Naam, ndugu mpenzi mtazamaji, asante sana kwa kuungana nasi na kama kawaida tutapitia kinaganaga kwa ufupi juu ya somo zima la juma hili, kwa sababu somo limesheheni mambo mengi, hivyo kwa kifupi na kwa kuangalia point maalum tutapitia kwa namna hiyo katika juma hili. Somo letu katika juma hili lina kichwa kinachosema Sabato na mwisho. Sabato na mwisho. Na fungu letu kuu linatoka katika kitabu cha Waefeso 3 fungu la 9. Nalo limeandikwa, na kuwaangaza watu wote wajue habari za madaraka ya siri hiyo ambayo tangu zamani zote ilisitirika katika Mungu aliyeviumba vitu vyote. Naam, hilo ndilo fungu letu katika juma hili. Na kimsingi katika juma hili tutaangalia mada kadhaa. Mada ya kwanza ni Sabato na uhuru wa maadili, lakini pia tutaangalia Sabato na uumbaji, pia tutaangalia Sabato na uibukaji, pia tutaangalia Sabato na wakati wa mwisho, na hatimaye tutaangalia Sabato na umilele. Mwandishi mmoja wa Kiyahudi aliwahi kuandika na kusema kwamba Sabato inafanana na mahali katika wakati. Huyu mwandishi wa Kiyahudi Abraham Heschel ndivyo alivyoandika, akiwa na madai mbalimbali, akisema kwamba ni wakati wa kukiri kuwa tumeumbwa kama viumbe vya kipekee, na ni wakati wa kukumbuka kuwa Mungu anatupenda na kuwa sisi ni muhimu zaidi kwake, kiasi kwamba hata akaamua kutoa maisha yake kwa ajili yetu. Tukianza na mada ya kwanza, kama nilivyokwisha kutanguliza hapo awali, Sabato na uhuru wa maadili. Sabato na uhuru wa maadili. Nitatamani tusome katika fungu la Warumi 14 fungu la 10. Imeandikwa, kwa maana sisi sote tutasimama mbele ya kiti cha hukumu cha Mungu. Kwa maana sisi sote tutasimama mbele ya kiti cha hukumu cha Mungu. Mungu atatuhukumu. Mungu atatoa hukumu ya kila mwanadamu kutokana na vigezo, kanuni, amri 10 alizozitoa tangu zamani, Sabato ikiwemo hapo. Na Mungu, tunaweza tukawa tunajiuliza swali moja kwamba kwa nini Mungu ana haki ya kutuwajibisha jinsi tunavyotumia uhuru wa maadili yetu. Kila mmoja aliumbwa na baada ya kuumbwa aliachiwa sehemu ambayo yeye anaweza kuchagua kwamba achague jambo jema au baya. Mungu anakupatia chaguzi, anakupatia uhuru wa kufanya chaguzi njema, lakini shetani yeye ametuletea chaguzi ambazo sizo njema. Hivyo mwanadamu Mungu alimwachia sehemu ambayo anaweza akafanya maamuzi ya kuchagua maadili mema au maadili mabaya. Mungu ndiye muumbaji wetu na ndiye aliyezifanya mbingu na nchi, lakini pia ndiye aliyeweka sheria za maadili, kwamba pale tutakapoamua kuchagua maadili mema, basi hapo tutakuwa tukimfurahisha na kuwa salama na kuepukana na ile hukumu ya siku za mwisho. Lakini pale ambapo tutaamua kuendana na matakwa yetu na matakwa ya shetani ambayo hayapo katika kanuni na sheria zake za kimaadili, basi tutakuwa katika sehemu ya hatari sana. Mungu ni muumbaji wetu. Hebu tuangalie Sabato na uumbaji. Sabato na uumbaji. Ukisoma katika kitabu cha Mwanzo 2 fungu la 3, neno la Mungu linasema, Mungu akaibarikia siku ya saba akaitakasa, kwa sababu katika siku hiyo Mungu alistarehe, Akaacha kufanya kazi yake yote aliyoiumba na kuifanya. Baada ya kukamilisha haya yote kwa siku sita, baada ya kuumba mwanadamu, kuumba wanyama na dunia nzima kiujumla, alikuwa na wasaa wa kupumzika, na huu aliweka wasaa wa Sabato. Natamani nisome kwamba Sabato inamaanisha nini hasa kwetu. Kuna point kadhaa hapa natamani nizisome kwako ndugu mpenzi mtazamaji. Kwanza, Sabato ni ishara ya utii kwa Muumbaji. Unapotunza Sabato unadhihirisha kwamba wewe ni mtii kwa Muumbaji, lakini inatukumbusha kuwa sisi ni watoto wa Mungu, lakini pia inatutia moyo tupumzike katika Mungu na kufurahi kwake. Lakini pia Sabato ni kumbukizi ya ukombozi wetu, lakini pia inaruhusu tufurahi katika wema wa Mungu, na pia ni muda maalum wa kumwabudu Muumbaji na mkombozi wetu. Ni kiungo kati ya Edeni na nchi mpya. Wow, furaha iliyoje kutambua kwamba Sabato imesheheni maana kadhaa, maana nyingi ambazo ni yote hayo kwa ajili yetu sisi wanadamu. Hebu tuangalie Sabato na uibukaji. Sabato na uibukaji. Tukisoma katika kitabu cha Zaburi 33 fungu la 9, tunaona neno la Mungu linasema, maana yeye alisema ikawa, na yeye aliamuru ikasimama. Wanadamu wameunda nadharia mbalimbali. Wanasayansi wamekuwa wakileta kila siku nadharia zao kwamba Sabato ni hivi na hivi, lakini uumbaji pia na hivi na hivi. Yote hayo yakimuondoa Mungu katika picha yake kama muumbaji. Tumekuwa tukiona wanasayansi wakileta nadharia zao kwamba dunia ilikuwa kipande cha jua kikadondoka kikapoa, baada ya kupoa basi ndivyo wanadamu wakatokea. Lakini pia tumekuwa tukisikia kwamba dunia tena lilikuwa tu liombwe fulani, baadaye yakaja kutokea mabadiliko baada ya miaka mabilioni. Lakini baadaye tukaja tukasikia tena kwamba mwanadamu alitokana na nyani, baadaye akabadilika baada ya vipindi mamilioni na kuwa binadamu. Lakini yote hiyo inabaki katika kutushangaza kwamba kwa nini hata sasa hawabadiliki. Lakini hii yote au madai yote ya wanadamu hayawezi yakaondoa ukweli wa ulimwengu kwamba uliumbwa. Na katika mwaka wa 1845 kanisa la Waadventista wa Sabato wa awali walizidi kuhubiri sana juu ya madai ya Sabato. Na baada ya kutambua kwamba Sabato ni sehemu kubwa ya kumfanya mtu awe katika vigezo vya kuwa mahali salama, waliihubiri kwa nguvu sana. Lakini katika kipindi hicho hicho, katika mwaka wa 1859, nadharia za kiuibukaji zilitokezwa. Watu wakawa wakifundishwa nadharia ambazo sizo za kweli kabisa, na zote hizo zikimpinga Mungu kama muumbaji. Labda nikwambie jambo moja, ndugu mpenzi mtazamaji, pale ambapo wanasayansi au watu wote wa dunia hii wanapodai na kuleta madai yao kwamba Mungu hakuumba ulimwengu, kwamba dunia haikutokana na uumbaji wa Mungu, haikuumbwa kwa siku sita, bali ni kwa namna nyingine tu ilitokea hivyo, wanadai kwamba Mungu sio muumbaji, na wanadai kwamba Sabato haipo na hivyo hakuna ibada kwa Mungu, jambo ambalo linafanana kabisa na Lucifer alichokifanya pale alipokuwa katika mbingu na kukataa kwamba Mungu hastahili kupewa sifa. Siku hizi hivi karibuni wanasayansi wamejaribu kukaribia karibia wakitaka kuingiza uongo katika ukweli kwamba ni kweli Mungu aliumba ulimwengu, lakini baada ya kuumba haikuumbwa kwa siku sita, lakini iliumbwa kwa mabilioni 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 ya miaka, kwamba baada ya miaka hayo yote dunia ndivyo ikabadilika na kuwa kama hivi ilivyo sasa, jambo lisilo la kweli kabisa. Lakini sambamba na hayo madai yote ambayo wanadamu wamekuwa wakiyadai, uongo ambao wanadamu wamekuwa wakiuweka ili kwamba waharibu uhalisia wa uumbaji wa Mungu katika ulimwengu huu, ulimwengu utabaki pale pale kwamba uliumbwa na Mungu na ukweli utadumu milele kwamba Mungu ndiye aliyeumba ulimwengu. Ukisoma katika kitabu kile cha Isaya 66 mafungu ya mwisho kabisa, neno la Mungu linasema kama vile Mungu alivyoumba mbingu na nchi, na ndivyo hivyo hivyo heshima itatolewa kwake hata wanadamu watakapokuwa kule mbinguni. Natamani nisome nukuu hapa fupi, inasema Biblia haitambui muongo mrefu ambamo dunia iliibuka polepole kutoka katika machafuko. Siku zinazofuata za uumbaji, kumbukumbu takatifu inatangaza kuwa zilikuwa na jioni na asubuhi kama siku zote zilizofuata. Matokeo ya kazi ya Muumba yanatolewa mwisho wa kila siku. Tamko linatolewa mwisho wa rekodi ya juma. Hivyo ndivyo vizazi vya mbingu na nchi zilipoumbwa. Mwanzo 2 fungu la 4. Lakini hii haileti wazo la kuwa siku za uumbaji zilikuwa tofauti na siku za kawaida. Kila siku iliitwa kizazi kwa sababu ndani ya siku Mungu aliumba na kuanzisha. Sehemu mpya ya kazi yake ilikuwa imefanyika. Hivyo napinga na kukataa madai ya kwamba dunia imeumbwa kwa miaka mabilioni elfu. Hebu tuangalie Sabato na wakati wa mwisho. Sabato na wakati wa mwisho. Ukisoma katika kitabu cha Ufunuo 14 fungu la 12, neno la Mungu linasema, hapa ndipo penye subira ya watakatifu, hao wazishikao amri za Mungu na imani ya Yesu. Katika kipindi cha mwisho, wakati wa mwisho, tunaletwa katika fungu hili kwamba hapa ndipo penye subira ya watakatifu, hao wazishikao amri za Mungu na imani ya Yesu, ikiwemo Sabato ndani yake. Sabato ambayo kwa miaka mingi wanadamu wamejaribu kuiondoa, wanadamu wamejaribu kuibadilisha, wanadamu wamejaribu kuweka nadharia zao wao wenyewe. Hayo yote yakijaribu kuondoa ibada kwa Mungu. Tunaambiwa katika watu watakaoishika Sabato, katika watu watakaodumu kuwa na ibada ya kweli kwa Mungu, hao ndio watakaokuwa watakatifu. Tunaambiwa hao wazishikao amri za Mungu na imani ya Yesu. Katika Biblia tumekuwa tukiona sehemu nne ambazo zikizungumziwa katika amri 10. Sehemu ya kwanza, usiwe na miungu mingine. Lakini pia tutaangalia usijifanyie sanamu ya kuchonga. Lakini pia tutaangalia muumbe muumbaji, mche muumbaji. Lakini pia sehemu nyingine ni heshimu jina la Mungu. Haya ni mambo manne ambayo kwa kipindi chote cha miaka ya historia ya mwanadamu yamekuwa na tashwishi, yamekuwa na shida, na wanadamu wamejaribu kufanya vyovyote kuhakikisha kwamba hii kitu, hizi sehemu nne, hizi pande nne za amri 10 za Mungu zinaondolewa. Lakini tunaambiwa yeyote atakayedumu kuzishika, akihakikisha kwamba hawi na miungu mingine, lakini pia anamcha Mungu peke yake. Tumekuwa tukiona watu wakiunda wanyama, wakiwa na ng'ombe, wakiwa na vitu mbalimbali, majina tofauti tofauti, na wanavipigia magoti na kuviheshimu. Lakini tunaambiwa mche Mungu peke yake, heshimu jina la Mungu, lakini pia usijifanyie sanamu ya kuchonga. Na hatimaye tuangalie Sabato na umilele. Ukisoma katika kitabu cha Isaya 66 fungu la 25, neno la Mungu linasema, na itakuwa mwezi mpya na Sabato hata Sabato, wanadamu wote watakuja kuniabudu mbele zangu, asema Bwana. Isaya 66 fungu la 23. Kama wewe una mpango wa kuacha kuabudu katika siku ya Sabato, jua mbinguni sio kwako. Kwa sababu tunaambiwa hapa, Na itakuwa mwezi mpya na sabato hata sabato, wanadamu wote watakuja kuabudu mbele zangu, asema Bwana. Kila juma tunaweka pembeni kazi zetu, tunaweka pembeni mambo yetu ya kutufurahisha wenyewe na kuwa na mambo na muda wa kuongea na Mungu, muda wa pumziko na Mungu. Hivyo hivyo hata mbinguni huo muda utakuwepo. Tunaambiwa baada ya dunia hii kuumbwa tena, Sabato itaendelea kuwa siku ya pumziko na ushirika na Mungu. Kila Sabato yetu inatarajia umilele wetu pamoja na Yesu katika nchi mpya. Unapoitunza siku ya Sabato, unadhihirisha juu ya ahadi ya Mungu na kuwa pamoja naye katika umilele pale atakaporudi mara ya pili. Natamani nisome katika nukuu hapa ya Wazee na Manabii katika ukurasa wa paragraph 27 ukurasa wa 304, 307, ambacho kimeandikwa na Ellen G. White. Neno la Mungu linasema, ikionyesha Mungu kama aliye muumbaji wa mbinguni na nchi, inatofautisha Mungu wa kweli na miungu ya uongo. Wote waishikao siku ya saba wanaashiria kuwa wao wanamwabudu Yehova. Kwa hiyo Sabato ni ishara ya utii kwa mwanadamu kwa Mungu kwa kadri waendeleavyo kuwapo duniani kumtumikia yeye. Nani huyo? Mungu. Huo ndio mwisho wa somo letu kwa ufupi. Hivyo ndugu mpenzi mtazamaji, naamini umebarikiwa. Hakikisha unaitunza Sabato. Hakikisha hauiharifu Sabato, kwani ni ishara kati ya Mungu na sisi watu wake. Mungu akubariki mpaka wakati mwingine. Tupate ombi. Nakushukuru Baba, asante kwa ulinzi na ukuu wako. Asante kwa kutupatia wasaa huu wa sisi kujifunza neno lako. Kuwa pamoja nasi, dumu kutufundisha katika jina lako Yesu Kristo. Amina. Basi ndugu mpenzi mtazamaji, ikiwa unabarikiwa na masomo haya, kumbuka kulike, kushare na kusubscribe, lakini pia kucomment kutuambia namna gani unabarikiwa. Mungu akubariki mpaka